Nataka musikie venye Raila alikuwa mtetezi. Sikia.
Wapunguze bei ya mafuta na shilingi 45 kwa lita. Sio ati shilingi 5, shilingi 10 peke yake. 45 au 50 kwa lita. Manake bei ya mafuta imerudi chini kabisa katika soko ya ulimwengu. Ha? Sawa sawa. Sawa. Sasa mimi nimefurahi. Nimeona vijana hapa wameweka kofia ya ODM.
Oburu anaweza ongea hivyo, kusema tu ukweli. Oburu anafikiria tu tumbo yake, amekama ameharibu Raila's legacy, ameshauza ODM, ameingia missing. Sasa haongei kwa manini, kwa ma media. Raila came to nini, Oburu came to destroy Raila's legacy. Alafu hizi mang'ombe zenye zinaitwa kina Omosh na pale Jacaranda ndo zinafuata tu nyuma yake. Ati wafuasi wa Raila. Raila na mnaona hii ng'ombe inawapoteza na nyinyi mnajifanya ati wafuasi, wafuasi, wafuasi. Kumbafu nyinyi. Na hawa jamaa wanakuanga na akili ama anafikiria ama kichwa imejaa omena ndani? Kusisionange kama watu hapo wanafikirianga hapo Jacaranda. Kila mtu akili ni kama tu malenge. Nyinyi tunaonea 18.
Today, we're going to be measuring potholes on Wood Avenue in Kilimani. Look at the state of it. This can do some serious damage to your car. Pothole number 1. Let's measure it. 9 centimeters of water cover in pothole 1. 15 centimeters in total. Pretty deep. This one's pretty lethal. 15 centimeters. Not great, is it? 17 centimeters. And this, what's that, 5 inches? That's going to do some serious damage to your car. This one here is 10 centimeters deep. Let's see how long it is. Put your guesses in the comments. Oh, that's 5 meters, that's the maximum. Okay. So from there again, call it 3 meters. So this is an 8-meter pothole. 8-meter pothole. Thanks, guys. Every motorist has the responsibility of ensuring their car is worthy for use on Kenyan roads. Give me your thoughts in the comments. Is the government holding up their end of the deal, making sure that the roads are worthy for our use?
Ni aje wase? Today ni the 17th of April 2026. Na leo nimekuja tuone tumefika wapi in our thermometer registration tracker, 19 days since the launch of the enhanced continuous voter registration. Mkumbuka in our last update, we had registered 344,316 newly registered voters, which ilikuwa inakuja to 5.3% of ile target yetu tunataka, a total of 6.5 million. So in IEBC's latest update, wanatuambia they've registered a total of 875,501 voters. And that's an increase of 531,185 new voters since their last update. Na ukiangalia in terms of percentage to our goal, it comes to saizi tumefikisha 13.5%. Hatufanyi mbaya, lakini hey, bado tuko mbali because we still need to register a total of 5.6 million new registered voters in the next 11 days kabla tufunge the enhanced continuous voter registration. That means we need to register 500,000 new voters every day. We need to pull up our socks. And as we always say, remember, registration is the first step of winning an election. So let's be aggressive. Twende, tell a friend to tell a friend to tell a family friend to register and to also join their constituency Vitisita WhatsApp group through vitisita.co.ke kupata the latest information, tips and tricks za mobilizations and challenges tunashare, tuone sasa how we can help each other kupeleka hii gurudumu ya registration so that ballot revolution of 2024 June tusiiwache nyuma. Na kwa hayo machache, tafakari ya Kabana.
Nini bana? Nini ingie kabona?
200 ya 250.
Nini bwana? Hii street ni yako?
Si nimetoka kuendea 250.
250 nini bana?
Sikuwa Buda, sikuwa na rent bana.
Unatusaliti.
Sikuwa na rent. Sikuwa na rent. Si naenda kutoa, sasa naenda kuchoma hii kitu.
Buda.
Ah, wewe usikuwa angalia, acha hasira, acha hasira bro.
Ni color gani?
Tulisema ni rent.
Hii ni color gani?
Ni yellow, lakini nilikuwa nimeendea rent. Acha kukuwa na hasira bro.
250.
Ah, si kidogo ni hivi nimeweka kwani
Buyo. Buyo rent nikulipia.
Bro, si kila mtu alikuwa anajing'ang'ania.
Kenya, mmeona Northeastern leo venye rais wenyu ni muoga. Ati kitu inalipuka hivi, jamaa ashatoka kwa kiti mbio. Anakimbia. Na niliwaambia mkienda kina Nepal style, muende ki Madagascar style. Huyo jamaa hawezi kaa hapo. Atatoka hii Ikulu. Nasikia last time sijui alikuwa ameenda kujificha Uganda. Time yenye mlikuwa umetangaza mnaenda State House.
Ruto anashindanga akisema ati opposition haina agenda. Wakati opposition ilianza ku raise very serious issues to do with our country Kenya. Eh? According to Riggy G, Ruto bana alianza kuwaita vile wamenona na wengine vile ng'ombe zinakufa huko na kupe. Hey! Jamani, walishangaa sana, huyu ni rais aina gani tuko naye? Surely. Huyu ni rais aina gani tuko naye? Hataki tuongelee mambo ambayo inapeleka nchi yetu mbele. Eh? Wewe kama mwananchi unadhani rais alikuwa sawa akisema watu wananyambanga?
Kenyans are concerned about the increase in fuel prices. Our relationship with our broad-based partners, UDA, the Central Committee noted with concern.
UDA party.
UDA party. The Central Committee noted with concern the goings on and the unwarranted public utterances by some senior officials of the UDA party aimed at causing anxiety and disquiet among our members. As a party that believes in its principles, ideology, and the foundation on which it was founded, we demand respect from
Which Kenyans? Which Kenyans? No, we are not concerned. Please do not speak for us. Do not speak for us. Oh, sasa hizi mmerudi mmeanza kuongelelea wananchi. Get busy. Get busy in your marriage. Eh? Eh? And Kenyans are, we are not. Please do not. Hmm? Tell your husband UDA, as you call it, that the people do not care about the fuel shit. Watu wa tuta msimko sawa? Eh? Si nyinyi mkienda petrol station mnanunua mafuta 50 bob. Nyinyi hamna shida. Mtulie, mtulie. Hmm? Alafu hii ndoa, why? Hata mjatuacha wenye wivu tusikie wivu. Mshaachana, mshaanza vita. Ati we demand respect, madam. Huh? Respect is earned. It is not given hivi hivi. The minute you guys decided to go in bed with UDA, eh? With UDA, that was it. That was it. Now deal with it. Hizi mapress za matakataka that you guys are holding right now. Sisi tuko kwa mbae. Tuko kwa mbae na tuko very busy kwa mbae. Atu msitupigie kelele.
Gladys Wanga amini ODM imeenda.
As the national chairman of the ODM party.
Eh? She's really crying.
My party leader is seated and some people have come there shouting, UDA, we will not agree, we will not accept, it will not happen. It will not happen.
Ay, yeah.
That this Homa Bay County and this entire region is an ODM zone.
Ana beg, analia.
It is an ODM zone.
Anasema ataonyesha.
This is an ODM zone. Na hatutaki madharau. And you can see we are quiet. Unaweza ona simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Hakuna paka hapa. Hakuna. Onge. Onge paka ka. One simbni. Wanang'oa.
Ati history ya broad based wataweza wekelea kando kidogo.
This is an ODM zone. We will protect ODM with our lives. We will protect our party leader with our lives. We will protect it with whatever it takes. Yeah. And if you want to dare us, I will tell you today, bring it on. Bring it on. Yeah, don't dare us. Kik utug kodwa, be kik uchawa.
Lakini si tuliwaonya, walijipeleka wenyewe. Sasa sisi tufanye nini? Eh? Si wajiunge na sisi huku, tulinde mwananchi. Eh? Tusukume gurudumu, tupeleke nchi mbele, tujali huyu mwenye ako chini, ama namna gani?
Na nimekuja kurealize hawa wanawake wakinyesha ni kama wananyeshanga mpaka ubongo. Nimekuja kurealize hawa watu wakinyesha wananyeshanga akili yote. They don't think anything.
Ati mtu anasema ati tuko kadi, ati ni movement ya ati si movement ya kutoa Ruto. Huwa anajua vile Wakenya wanateseka kweli hizi mang'ombe. Hebu sikieni hizi takataka za watu.
Niko kadi si movement ya kutoa Ruto juu kila mtu ako na haki ya kutoa opinion yake. Mimi kwangu, mimi ni Gen Z na mi kura yangu ni ya Ruto na wenzangu pia wenye najua wenye tuko kadi na kadi ni kwa Ruto. Mi kwanza nilifaidika sana kwa ile ilikuwa watu walienda State House, nilipatiwa pikipiki yangu na Ruto. Mi sikuwa na own anything, sasa na own pikipiki na logbook ni yangu.
Ni mambo ni matatu, tutamchukua, tutamrudisha, tutamvotia. Sisi kama watu wa coach alitusongesha hapo kwa mto, watu wengi wangekuwa wamekufa hapo, lakini sasa hawakukufa. Sisi tunasema tutamchukua, tutamvotia na tutamrudisha. Mambo ni matatu.
Na tuko nyuma ya President William Ruto. Na mimi nataka kuongea on behalf ya Wakikuyu na ama society ya Wakikuyu. Mimi ni Mkikuyu kutoka Nyeri, na tuwache kuongelelewa, sisi ndio tunajua, na tutaki siasa ya ukabila.
Hizi ghasia zinajua ni Wakenya wangapi wanateseka hizi kweli na kilibongolala. Wenye walizaa hizi mang'ombe hizi heri wangebeba placenta wapeleke nyumbani, waache hizi ghasia huko nini kwa hospitali. Aro. Hii makelele yote zinapiga hii makelele yote juu ya reflector ya yellow. Eh? Juu ya reflector ya yellow hii. Tunawaunganisha na magun pia nyinyi. Tutaki kujua. Acha tuonyeshe na tutawapanga pia nyinyi mtajua mjui nyinyi. Ati mko kadi ni sio movement ya kutoa Ruto. Kwani hii kiti iliumbiwa ati Ruto peke yake akaliangi? Aro. Hiyo ujinga msitulete. Kama ni kunyesha mtafute mabwana wawapee mapad ni mwache ujinga. Ama wewe mwenye mnamsupport wabaie hizo mapad. Kumbafu nyinyi.
News Kenya kwa broad based ni kama kumewaka moto. Nimesoma mahali President William Samoei Ruto anaendea alone na after anarudi Wandayi na Mbadi hawana kazi kwa sababu wanasema Wandayi ndio wale watu ambao waliweka hiyo bei ya mafuta na sasa hiyo ODM inampinga. Na hizo viti huenda zikaendea coast ama ingine ipelekwe Ukambani ndio aweze kuwa convince wampigie kura. At the same time Wakenya wameanza kufikiria huenda Oburu atalipuka na aseme kitu yenye ilifanyikia.
Yeah, sasa si ni hivyo? Ama uko na mambo ingine?
Usinibo bo bo bo. Usinibo kustedi ukiwa broke, si kila pedi kwa na doka we ni ng'ombe usikae na goats milioni wanza na box zile paipa tumedodge kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize jo sky the limit ilibidi onyeshe tiris apatiwe degree simaanishi chebi nkisema nilishika mili ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.